Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن ظاهرة انحراف بعض الشباب وجنوح الأحداث ظاهرة خطيرة جدا، وكل منا مسؤول عن انتشار هذه الظاهرة. يجب على المجتمع بجميع فئاتها أن تهتم بهذا الأمر قبل أن يستفحل ويخرج عن نطاق السيطرة. فقد ظهرت في مجتمعاتنا ظاهرة طائفة من الشباب بدأت تجنح في سلوكها وتقلقل المجتمع بتصرفاتها، تسيء إلى نفسها وتصل إساءتها إلى غيرها وتدمر ما حولها، وربما دمرت نفسها. إنها فئة من الشباب لم نوليها من العناية ما تستحق، واكتفينا بلومها وانتقاد تصرفاتها، ولكننا لم نقترب ونكتشف أسباب جنوحها وأنسب طرق لعلاجها. فكلنا مسؤولون عن هؤلاء الشباب. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Hiyo insha Allahu wa taala, Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutaambiana mawili matatu kuhusu jambo ambalo kwa sasa yao limesikilia kuwa ni dhahira. Dhahira ni jambo ambalo kwamba ni phenomena, yani liko wazi wazi katika mujtama au mahala, kiasi kwamba mtu hahitaji kwenda kulizengea wala kulitafiti wala kulipeleleza, kuliona tu bila juhudi yoyote. Hili ni dhahira ambayo baadhi ya vijana, alhamdulillah, si wote, baadhi ya vijana, nkina vijana na kusudia vijana kwa maana vijana, hata watoto pia baadhi wamekuwa wamo katika masala haya, wamekuwa waenda kinyume na matarajio ya mujtamai kwao. Wale vijana, mujtamai wakikadiria au tarajia kwamba vijana wao watakuwa ni manufaa, vijana wazuri, vijana wema. Hawatarajii kwamba vijana wa mujtamai watakuwa ni vijana waharibifu, vijana washindani, vijana wa balaa na fujo na kadhalika. Lakini ndio hali imezokuwa sasa yao. Hii dhahira imekuwa karibuni, haikuweko miaka 30 za nyuma, matha hakukuweko mambo ya vijana kupigana na wenzani wao kwa mapanga, kuuana, kunyang'anya watu mali yao kwa nguvu. Yani mtu amekuwa hakuna usalama, mtu hata akatamani kuweka kufanya kazi, kuweka mifugo na nini, hawezi kufanya kwa sababu wajua kazi ya utofu, utaweka yeo, kesho utanyakuliwa, na ule aliyoko pale ambao ndio mwenye kulinda naye pengine maisha yake yawe katika hatari. Hili ni jambo limezuka kwa yu, lakini bila shaka jambo hili halikuya kama manna wa salwa, halikuteremka tulikaya. Bila shaka kuna sababu nyuma ya jambo hili, kuna sababu kadha wa kadha ambazo zimeendelea zimeendelea mpaka wamesikilia hapa waliopo. Na iwapo mujtamai hautatukua hatua madhubuti ya kulidhibiti hili jambo, basi itakuwa wakati kwetu hapa kwen kama nchi nyingine, kila dakika huwa wa mtu. Kuna nchi katika ulimwengu hata katika dakika, nusu ya dakika huwa wa mtu, wanaona mambo yamelizokuwa na huko pia hawakuzawa nayo tabia hizo, hawakuzawa nazo, ni mambo yalianda yao yao, katiti katiti, mzaha mzaha, kutumbua wasaha baadaye. Kwa hivyo ni jambo ataka mujtamai kwa jumla ushughulike nao. Serikali ina jukumu lake na haitekelezi kwa hakika. Hawa haitoshi kwetu sisi kuwalaumu, na kuna vijana wamekuwa mahasharati, hawa haitoshi kuwalaumu. Ilikuwa ni wajibu wetu tuwakaribie, tuangalie, tuwayue kitu gani kisababishao mambo kama hayo, kwa nini wamekuwa namna hii na hawakuwa mbeeni sampuli hii. Lakini kuwalaumu tu na kuwaapiza, ikizidi kuwaapiza haitasaidia, mambo yatazidi kuwa maovu kila tukienda mbele. Kwa ni jambo nataka lifikiriwe. Wenye kuzungumzia maswali kama haya, kwa nini vijana kupotoka, kwa nini vijana henda kombo, au Waarabu ita inhirafu shabab, kwa nini? Kitu cha kwanza nimeona wengi wao, ikiwa si wote, kutaya umaskini. Umaskini si mpia kwetu, wengi wetu wameinuka katika hali ya umaskini. Umaskini kuliko hunu katika miaka ya 50, hali ya umaskini kwenye mujtama huu ilitupa kikombe. Mimi kuna bwana mmoja, Mungu amrahamu, sasa ameniambia wao nyumbani kwao hunu uti wa kibiriti walikiuwawanya mahali pawili, badala ya kuutumia uti mzima kwa mara moja, walikiuwawanya katikati kuokoa pesa. Mwingine akaniambia sisi kwetu walikuwa hatuwezi kuwasha moto, husubiri majirani wawashe moto na sisi twende tukapae moto, tukaombe makaa ya moto tuwe tuwashe. Yani mtu hamiliki hata kibiriti, ambapo kibiriti paka yeo kuhesabiwa kitu rahisi, bidhaa rahisi, lakini wakati hono watu walikuwa kibiriti hawamiliki. Hii yatupa sura jinsi gani ufukara ulikuweko hapa. Lakini pamoja na hali hizo hakukuwa na mambo haya. Mambo haya ukatili yamekuweko sasa hayakuweko. Watu walikipigana pengine kwa simbo ni basi kwa tuyafuatia mambo yote yakamalizika. Sasa yao hii imekuwa ni jambo la kutishia, hata vijana wenyewe katika hali ya hatari. Kadhaa wamepoteza ziungo, wengine wamefilia, wengine wamefungwa zifungo zirefu, yote kwa sababu ya mambo kama. Kwa hiyo umasikini ama ufukara peke yake hauwi ni sababu ya kuwafanya vijana wawe wapotoke ama waende jongo. Hauwezi, yahitajia kwena mangine ya kutilia pondo ule ufukara. Nakubali kwamba ufukara una mchango wake katika mambo kama hayo, lakini si kwamba ufukara tu ndio usababishao. Lingine wanalolitaya katika sababu zipeke yao mambo kama haya ni alfaragh, yani watu vijana hasa kuwa wana wakati na hawana la kufanya, wana muda lakini hawana la kufanya, hawaisa la kuutumia. Na Mtume alituambia mbe, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili watu wengi huhadaika katika neema kama hizo. Moja akaitaya asiha, na ya pili akatuambia alfaragh. Faragh ni ile mtu kwamba una muda, una wakati na hana jambo la kumshughulisha. Hili nalo huchangia ama hupekea vijana kwenda kupotoka, wakaenda jongo, wakaenda kinyume. Lingine kazi ambalo hili ndilo sababu kubwa ni taati almukhaddirat, utumizi wa ulevi. Utumizi wa ulevi hususan madawa haya ya ulevi, mukhaddirat, ama hizo mungokaa na mfano wa hizo. Hizi zina mchango mkubwa, lakini kuna mchango mwingine, mchango wa wazazi. Wazazi huchangia, usitarajie. Mtume sana anatuambia kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani. Kila kijana azaliwao huzaliwa kama karatasi nyeupe, hana uovu, hana uasi, hana uhalifu, lakini abawahu, yale mazingira yake anayoyapata, mahala anapokulia, mayezi anayopoa, mambo anayoyashuhudia, Ndio yamfanyao ende upande hunu ama ende upande ule, anyoke ama apotoke, yale mazingira. Kwa hiyo ikiwa mzazi ni mraibu, asilaumu mtu wala simlaumu kijana akiwa naye atakuwa mraibu. Mshairi mmoja Kiarabu unena, idha kana rabbu dari bidufi dhariban fashimatu ahlul baiti kulluhum raqsu, ikiwa ule mkubwa wa nyumba kupiga kidafi, basi wale wasalieo wote kazi yao nkuteza. Ni baba ni mraibu, mama ni mraibu, watarajia nini kwa vijana wakuwao katika nyumba sampuli hiyo? Labda miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu lolote aweza kufanya. Ile mambo ya moto hauzai moto, wakati mwingine hivi huzaa moto pia huzaa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizo ni katika baadhi ya sababu. Albia, ile mazingira mtu anayoishi ndio mahali pake. Mwenyezi Mungu alituambia walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Ni mfano Mwenyezi Mungu ameukuja anasema walbaladu tayyib, ardhi njema, mui mwema, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, huzaa, hutoa mazao yake mazuri kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi khabutha, na ile ardhi ambayo si njema, la yakhruju illa nakida, hautoi ila sumbuko tu basi. Nosha, tia samadi, fanya hili, watu kitu. Maadam ardhi yenyewe si ardhi njema, si ardhi ya kusuli. Kwa hiyo hapa ya kusudiwa familia, mambo ya nyumbani. Nyumbani na mchango mkubwa katika makuzi ya vijana. Na kawaida kijana yoyote mfano wake bora kwake, yani best role model kwa hiki yeye ni wazazi wake, hususan baba. Una athari kubwa kwa vijana. Ile namna aliyo baba, basi wenyewe kuambia man shabbaha abahu fala khata, mwenye kufanana na babake hayafanya makosa. Babake namna hii, basi na yeye akifanya hana makosa, yani yeye ndiyo kielezo chake, ndiyo kiigizo chake. Akimuona ufanya yao na bila. Na kuna utafiti ulifanywa kuhusu waume wenye kuwapiga wake zao. Yani huuliza watu kwa nini wanaume kupiga wake zao, wakaya kuona kwamba asilimia kubwa ya wanaume ya waume wapijao wake zao walikulia katika majumba ambao mama zao walikipijwa. Ni babao alikuwa na mazoea ya kupiga mama, na wao kaona haya ndiyo maisha ya ndoa, kiwa sitompiga sababu bado si hawa ni mume, mpaka nimpige. Kwa hivyo ile mazingira yana athari kubwa sana. Kadhalika kuna marafiki. Marafiki nao mchango wao si mtoto. Kuna mithali ya Karabu unena, as-sahibu sahibun, rafiki ni simaku, kuvuta. Kifuatana na rafiki, kiwa ni mwema atakuvuta kwenye mema, kiwa si mwema atakuvuta katika yale ambayo alionayo yeye. Na hili ni jambo ambalo kwamba hatulitilii maanani. Watu hawashughuliki kuangalia vijana zao, marafiki zao ni watu gani, andamana na nyani, enda wapi kupumbaa, ni watu aina gani. Hatutulia kile ambapo hawa wana athari kubwa. Mtume sallallahu alipiga mfano akatuambia, mathalul jalisi su wa jalisu salih. Mfano wao hawa watu wawili, rafiki mzuri na rafiki mwovu, kabai ilmiski wa nafikhul kiri. Kwa mfano wao, rafiki mzuri ni kama ule mzanyaji mafuta ambao watu wameweza kuwa manga, mzanyaji mafuta mazuri, yaani kiandamana naye kanena, hata kama hatokupaka nawe, lakini pua yako itasikia harufu njema ukiandamana na mzanyaji mafuta, hata kama hatokudarisha yao, lakini pua yako itasikia harufu njema. Na mwenye rafiki muovu kanafikhil kir, ni kama ule avuziao kiriba. Kiriba ni ile ala ambayo wafuzi wa chuma walikuwa wakiitumia kufanya moto ule wa kufulia chuma uendelee usizinyike. Akanena kwamba ukiketi na mvuziaji kiriba, hata kama nguo itasalimika haitoteketea kwa makaa, lakini itanuka moshi, itanuka moshi wa pale mahali ukitizio. Huu ndio mfano ambao Mtume sallallahu aliutumia kutueleza athari ya marafiki kwa marafiki zao. Ni athari ambayo kwamba si mzuri. Kwa hiyo hili jukumu la watu wote, laanza nyumbani, Kwa wazazi, lenda mahala pa taasisi za elimu, ikiwa ni skuli, ikiwa ni madrasa, kote wana majukumu. Moya katika mwanzo mwanzo wa dalili za vijana kupotoka ni kuwata masomo, kuwa wakenge, kuiza kusoma. Na hapa hatakikani vijana walaumiwe wao peke yao. Yawezekana mwenyewe, lakini yawezekana sababu za kumfanya kijana akate masomo ziko ndani ya pale mahali penye kusoma. Ima kuna wendani wake humwona ni mgoza, basi humtuna na kumhangaisha wakati wote. Tafadhali mimi sende tena. Ama kuna mwalimu ambao hamfanyii sawa, hamtendei haki. Yule kijana ahisi mwalimu mimi hunionea, kwa hivyo afadhali niwatilie mbali. Na wako vijana kadha wa kadha na wayuwao waliowata kusoma, ukiwauliza kwambia, "Mwalimu bana, mimi sikutaka kuwata, lakini mwalimu au kadha kadha." Pengine wendani wake vijana ya zamani kulikuwa kuna neno hankula bullying, ambapo baadaye alhamdulillah serikali ilipoona athari zake ikapiga marufuku na imepigika marufuku. Na hii ni dalili kwamba ikitaka yambo huwa. Ule kuambiwa serikali mkono wake ni mrefu, si maneno tu, ni kwamba itakalo, ilitakalo litakuwa. Kumshopoa mtu ndani ya lindi, ndani ya lindi unatoka mshopokea wamtaka kweli, hawamkosi. Kwa hiyo, hili tatizo ni la watu wote. Familia lazima iwajibike, shule, madrasa lazima ziwajibike katika kuangalia vijana, wapatilize mapema, wakionyesha tu ishara za kuanza kupotoka, wawahi mapema mapema. Wanasiasa, serikali hasa ina majukumu yake. Serikali hapa imepakata mikono kabisa. Hawa watakikana, sisi tulipokuwa vijana, ukisikia kuna mahala nkula Kabete, wewe ukisikia Kabete jasho kutoka, hutetema mzibao, umeambiwa utapelekwa Kabete, mahala pa vijana kwenda kurakibishwa tabia. Sasa ukimgoja kijana mpaka amezie kuwa sugu, ndipo hapo enda kumpeka, hakuna litakalokuwa. Mapema mapema, mapema mapema, serikali lazima itie maanani, ikiwa haitaki kuhangaishwa na makundi ya ugaidi na nini, lazima wawahi liyambo uongo upatikana ulimai, mapema iwajibike. Ikiona ni ghali kuwapeka vijana rehab na kuwarakibisha, basi itarajie maovu zaidi katika nyaka zitakazokuya. Lazima mambo kama haya yatatokea. Kwa hilo ni tatizo lipo na latakikana liwahiwe haraka haraka, na kila mmoja atimize dori lake katika hili tatizo. Kupambana, kuwalaumu tu na kuwaapiza si suluhisho wala haisaidii chochote. Lazima tuwe karibu nao, tuweze kuyua sababu ziwafanyao wawe yao ni gani, na suluhisho litakuwa bora ni lipi. Na bila hilo tutarajie maovu zaidi. Kila tukienda mbele, mambo huenda yakawa maovu zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Aqulu hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.